Kuchambua na kuelimisha na kutoa darasa kwa watu wetu wanaopenda soka nchini. Mimi ni mkubwa kuliko Joshua Mutale kwenye ligi hii. Hapa naeleweka au nianze upya?
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera utakuwa naye Medadius Mandoro. Huu ni mwendelezo wa taarifa za kimichezo na leo tumekuja kwa JUSTIN KESSY, mchambuzi wa maswala ya kabumbu, atueleze kuelekea weekend ya moto, weekend ya michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League ambayo inarudi. Young Africans anaikaribisha Kagera kwenye uwanja wa KMC, lakini Simba atakuwa Tabora siku ya Februari 2 akikutana na Tabora United. Tuko na JUSTIN KESSY na atatufahamisha kinaga ubaga kwa ndani zaidi hizi taarifa za kimichezo na kuizungumzia michezo yote miwili wa Februari 2, Simba na Tabora utakaochezewa kule Tabora. Mchezo huo utakuwa ni wa namna gani?
Simba anaenda akitambua kabisa kwamba anaenda kukutana na nyota ambao wana tabia ya kucheza michezo mikubwa vizuri. Aidha wanapania uwezo wao, mimi sitaki kuliongelea hilo, lakini naamini anaenda kukutana na nyota ambao wana uwezo mzuri. Kwa nini? Ukiachana na fomu yao kwenye level ya ngazi zingine, lakini wana uwezo wa kucheza michezo mikubwa na kupata matokeo ya alama tatu na sio sare na draw. Kwa maana hiyo wanakuheshimu, lakini wanatafuta matokeo pia. Wamefanya hivyo dhidi ya Yanga, tumeona Yanga ikaonekana imetetereka kweli kweli, lakini hawakuishia hapo kuoneshana kwamba wamebahatisha tu. It wasn't a one wonder, it was two wonders, kwa sababu wamefanya pia hivyo dhidi ya Azam FC na wamepata matokeo ya alama tatu. Azam sio timu ya kawaida kabisa yani, wala Yanga. Hizo ni timu kubwa sana. Yani unaweza ukasema safari ya Gamondi iliwaka moto usio tu kwa kufungwa na Azam, kwa sababu Azam kupata matokeo dhidi ya Yanga it's not sio big deal. Lakini Tabora kupata matokeo ya goli 3 ugenini dhidi ya Yanga akiwa nyumbani ni jambo. Yanga wamehama mpaka uwanja, Yanga wamevuruga mpaka benchi la ufundi, sio masiara, maanake ni klabu ambayo imekaa kwenye hali ya kiushindani kweli kweli. Kama wataweza kucompete vizuri dhidi ya Simba, wataonesha kabisa msimu ujao ni moja kati ya vikosi ambavyo ni hatari. Cha msingi waendelee waweze kumanage nyota wao na wajiboreshe maeneo ambayo yana mapungufu, basi itakuwa ni moja kati ya timu shindani kabisa msimu wa 25 26 utakaokuja.
Umeongelea sana nidhamu. Singida wawe makini sana kwenye maeneo yapi ili kutotengeneza Tabora kutotengeneza mianya kwa Simba Sports Club ili waweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Simba ndio timu ambayo ina nidhamu zaidi hata kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Inacheza na timu yoyote ile kwa mchezo wao huo huo wanakuheshimu, lakini wakija wao wanatumia nafasi vizuri. Wanaweza wakapata magoli bila wewe kuelewa, lakini wanatumia jitihada na mfumo mzuri sana. Wanacheza kwa kujituma vibaya mno, timu nzima. Timu ambayo bado inajijenga, haijasimama kwenye vile ambavyo ilivyokuwa kama awali ilivyokuwa na mafanikio, lakini tukumbuke katika miaka miwili mitatu hapa Simba haikuwa na mwendelezo mzuri kama hii ya sasa hivi. Ndio maana wanaongoza ligi, ndio maana wamevuka hatua ya robo finali, which is robo finali walikuwa wanavuka, lakini tukumbuke msimu uliopita Simba imemaliza nafasi ya 3 and right now ni nafasi ya kwanza. Kwa hiyo maana yake lazima tutoe credit kwa kocha Fadlu. Kocha mgeni hajawahi kufundisha klabu kubwa kama Simba, kuwa kocha mkuu. Inawezekana ilikuwa kubwa lakini hakuwa kocha mkuu. Kwa kufundisha kama kocha mkuu, lakini nyota 70% ni wapya, lakini Simba inakuja inajiamini kwamba ina nafasi, wao ndio kupata ushindi na sio wewe. Wanakuheshimu, wanacheza kwa nidhamu na wanaweza kupata ushindi. Tofauti na kwa Tabora ambapo wakienda kwa kuwachukulia Simba kwamba ni kama timu nyingine tu za kawaida watapotea kweli kweli. Kwa cha msingi nidhamu, na wajua wanacheza na klabu kubwa ambayo inaongoza ligi, ambayo ipo robo finali michuano ya kombe la shirikisho, ndio waweze kupata matokeo. Yes.
Hali ya kujiamini ya Tabora United inaweza ikawapa athari. Wanajiamini sana kwa kuvifunga vilabu vikubwa kama walivyoifunga Young Africans, walivyoifunga Azam. Na msemaji wao amesema sasa hivi ile timu ambayo iliwafunga duru la kwanza, basi duru la pili watajitahidi na wenyewe wapate matokeo mazuri. Hiyo hali ya kujiamini inaweza kuwa ni athari kwa Tabora United?
Kujiamini ni kitu kizuri pia, kwa sababu ili ujue kwamba na wewe ni mkubwa ambao una uwezo wa kucompete. Hapa naeleweka. Kujiamini ni hali nzuri kwa sababu inakupa nafasi ya kuona kwamba na wewe unaweza kucompete dhidi ya opponent unayekutana naye. Lakini pia kujiamini usipitilize, kwa sababu uki overconfidence itakuja kuletea shida, kwa sababu utachukulia poa alafu wenzio kumbe hawatakuchukulia poa. Narudia tena, moja kati ya timu ambazo Afrika sasa hivi zinacheza kwa nidhamu ya hali ya juu, Simba wamo, sio tu ndani hadi nje ya michuano ya kimataifa. Tumeona jinsi ambavyo wanapata matokeo. Kila anayekutana naye anamheshimu, alafu anatafuta nafasi anafunga. Kuogopa sana timu ya design hiyo kuliko yule anayekuja na papara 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 papara, matokeo upati, sio nzuri yeah.
Tabora United au timu nyingi zenye daraja la kati, zenye uchumi wa kati katika ligi yetu, zinakuwa mara nyingi ziko nyumbani, lakini mashabiki wake wanakuwa ni wachache sana. Hiyo support ya kukosa mashabiki alafu timu mgeni kama Simba Sports Club inakuwa na mashabiki wengi, hiyo nayo inaweza kuwa inapelekea kutopata matokeo mazuri.
Yanga alikuwa KMC. I mean, sorry, alikuwa Chamazi Complex. Mashabiki asilimia 98.999999 walikuwa wa Yanga. Kila kitu cha Yanga, home ground, wachezaji bora, kocha bora, timu bora, wachezaji nyota, wana MVP, top scorer, best midfielder, wana beki bora, baka na kila kitu. Lakini wamechukua chuma tatu pale. Kwa mi kwangu kigezo cha home ground, yes, kuna advantage ukiwa na mashabiki, lakini kama anayejua anajua tu bro. Kwangu mimi just in case. Anayejua anajua tu, yes.
Tuzungumzie kiwango cha Joshua Mutale. Ni mchezaji ambaye anasemwa sana kwamba kiwango chake hakina mwendelezo mzuri, na mara nyingi wanasema kwamba hakustahili atakuwa hapo Simba Sports Club.
Ngoja, Joshua Mutale kiwango chake hakina mwendelezo.
Hakina mwendelezo mzuri.
Kwani kilikuwa kimeanza vizuri?
Wapo wanaodai alianza vizuri kwenye ile mechi.
Wapi alianza lini?
Kwenye ile mechi.
Kwangu mimi siwezi kumzungumzia mchezaji ambaye afanye vizuri kwenye ligi yetu.
Kwako ni afanye vizuri.
Yaani mimi hapa ni mchambuzi bora kwenye eneo langu la uchambuzi, nafanya vyema. Sio kwamba ndo namba moja, no. Moja kati ya wachambuzi nayefanya vizuri. Joshua Mutale kwenye ligi yetu haongezi chochote, ana impact yoyote. Kwa kwangu mimi siwezi kumzungumzia. Yeye anatakiwa anizungumzie mimi.
Huwezi kumzungumzia Joshua Mutale.
Vizuri. Yaani nyinyi Bongo Headlines mnafanya vyema kwenye YouTube channel yenu kuliko Joshua Mutale anavyoleta impact kwenye ligi yetu. So to me, kwa sababu naamini mimi ni moja kati ya wachambuzi ambao natenda haki kwenye soka letu, kuchambua na kuelimisha na kutoa darasa kwa watu wetu wanaopenda soka nchini. Mimi ni mkubwa kuliko Joshua Mutale kwenye ligi hii. Hapa naeleweka au nianze upya?
Nimekuelewa vizuri.
Yaani kila mtu asimame eneo lake. Wewe mwandishi wa habari, mimi JUSTIN KESSY, kocha Fadlu, tuseme Ndimbo au mzee Almas Kasongo, kuna mzee wetu Wallace Karia, Mangungu, Ali Kamwe, Ahmed Ali, Ibwe, Zaka za Kazi wanafanya vizuri kwenye ligi yetu kuisaidia. Tuna perform kwenye maeneo yetu, yani kila mtu na eneo lake, sijui kama naeleweka. Alafu Mutale hafanyi vizuri kwenye eneo lake la uwanjani, kwa hiyo yule hana impact yoyote kwenye ligi yetu, so sisi hatupaswi kumzungumzia yeye.
Tubaki kusema na deni kubwa.
Mimi eneo langu nafanya vyema kuliko yeye kwenye eneo lake. Kwa hiyo mimi ni muhimu kwenye ligi hii kwa kulisha Watanzania waliopo ndani na nje ya mipaka ya Watanzania na wasio Watanzania. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia yeye, mimi ni mkubwa kuliko yeye. Umri na performance yangu kwa miaka 4 mfululizo.
Tubaki kusema bado ligi inamdai.
Sio ligi tu, wastahili kuwepo hapa. Yaani majaribio ni miezi hii kwa professional player. Only 3 months, 90 days, it's enough for us kumsubiri Joshua Mutale atusaidie. Hana anachoongeza. Sisi ligi yetu ni namba 4 kwa ubora Afrika. Mutale ameongeza nini? Pesa unaolipwa wewe Mutale umkuti mara milioni 6.
Na ulipwa mimi?
Wewe unaweza kumkuta Mutale? Pesa unayochukua nchini hii?
Hapana. Hapana.
Sasa kwa nini alipo hiyo hela? Yaani wewe unahangaika kutafuta content hapa, watazamaji wako wa Bongo Headlines wanapata ile shibe, wanapata chakula kile, si ndio? Unawaunganisha na JUSTIN KESSY, si ndio? Umetoka huko ulipotoka, umenisubiri hapa, tunafanya interview. Wewe una impact kubwa kwenye mpira wetu kuliko Mutale. Kwa nini hapa simuongelee Kibu Dennis? Kwa nini simuongelee Jean Charles Ahoua au Ngoma au labda Mukwala au labda si kwa nini simuongelei hapa labda Pin-Pin Camara? Hao wana impact, wanatusaidia kuongeza hiyo namba za sisi kuzidi kupanda ubora wa ligi yetu. Lakini Mutale akitazamwa ndo sana mtu ameona tu namba 4 Tanzania, alafu ndo mpira anao Mutale kwenye TV. Huyo mtu atatuelewa kweli kwa nini tumekuwa 4? Au nianze upya? Mpira akiwa nao Faisal, wakati mtu kaambiwa sisi ligi yetu ya 4, au mpira purukuchu anao labda Awesu Awesu, wakati tumeambiwa ligi yetu ya 4, na siku mpira mtu akauona ameushika Mutale, atakubali sisi ligi namba 4 kwa ubora Afrika?
Jibu swali bro.
Hilo jibu watajibu kwenye comment watazamaji wetu.
Wewe tusaidie, wewe au upende mpira?
Napenda mpira
Mutale unamjua?
vizuri.
Awesu Awesu, Faisal, yule Rupia, Elvis Rupia,
Vizuri sana. Namfahamu vizuri.
yule Charles nini? Maruf Shakei, Unamjua?
Shakei.
Hao na Mutale, nani wapo kwenye ligi namba 4 ya ubora? Wanastahili kuwepo kwenye ligi ya 4 ya ubora Afrika.
Kwangu ni hao uliowataja kuliko Mutale.
Sasa kwa nini mimi nimjadili Mutale? Maoni kwamba mnanionea.
Sawa Justin.
Yaani mimi niulize vitu vikubwa. Umeona umeniuliza kuhusu benchi la ufundi la Simba, unaionaje msimu huu? Yanga inavyofanya vizuri, unaona wanaweza kutetea ubingwa wao, Azam wanavyokompiti, wamemaliza nafasi ya pili mwaka jana, je, mwaka huu wanaweza kuingia top 3 tena? Unaona kuwa mabingwa au wanaweza kubaki nafasi ya pili? Vipi unamwona Faisal kung'ang'ania nafasi ya MVP, Jean Charles Ahoua? Hao ndio watu ambao mimi nawatokea nawazungumzia level yangu. Yaani hao wana perform na mimi na perform. Yaani wewe uko hapa kwa sababu mimi nafanya vizuri. Mutale afanyi vizuri. Hata mkienda waandishi amumpelekeage maiki, mnampelekeaga maiki au ngoja kakangu anisaidie, Sogi Sogi, samahani samahani, Sogi njoo. Hivi ukienda Benjamin Mkapa pale Sogi Dogianta, Mutale anapelekewa maiki hivi. Lakini Faisal ukimwona umpelekei maiki. Sasa yani mimi napa
Haya bwana Justin sawa JUSTIN KESSY, tutoke huko. Tunaona CAF wameongeza muda wa usajili kwa timu ambazo zimevuka nafasi ya robo finali. Wameongeza usajili, ilikuwa mara ya mwisho iwe ni tarehe 31 mwezi huu Januari, lakini wamepeleka mbele mpaka tarehe 28 Februari. Tuangalie faida kwa kilabu ambacho kinatuwakilisha sisi katika michuano ya CAF, Simba Sports Club. Inaweza ikatumia hiki kipindi kama faida au inaweza ikaachana na hiyo kitu kwa maana kikosi chake kiko vizuri.
Katika timu ambazo mimi ningeshauri wasiongeze ongeze wachezaji waendelee kuimarika ni Simba. Simba ina nyota wengi sana ambao watu wanatamani waone uwanjani na hawana nafasi ya kucheza. Mfano Fernandes Mavambo, tuko sali hapo eh? Awesu Awesu mwenyewe sio regular starter kwa sababu kuna watu ndani, anaanza Ngoma, anaanza Kagoma, juu yao anacheza Jean Charles Ahoua. Huku sasa hivi ameshaingia yule Elia Mpanzu, kule anacheza Kibu Dennis. Pale juu maybe anacheza Ateba, Mukwala, vyovyote vile. Lakini mshabiki wa Simba saa hii akiingia sabu Mutale na akiingia sabu Mavambo anafurahia wakati gani?
Akiingia Mutale ama akiingia Mavambo?
Anafurahia wakati gani? Yaani anatamani aingie nani kwenye sabu?
Aingie Mavambo.
Lakini nje hapo kuna Awesu Awesu pia, kuna Okajefa, nyota wako wengi kuliko kina Mzamiru wale na nini. Tena umri umeenda, lakini tunatamani tumuone ndani. Wana kitu cha ziada. Wapo madogo kina Barua wale, wapo kina Lada cha Sambi sijui, umeelewa eh? Nyota wako wengi sana Simba ambao bado kocha Fadlu anaendelea kufanya rotation, awe na timu bora na sio kikosi bora. Hapa naeleweka?
Awe na timu bora, sio kikosi bora.
Yaani timu bora maana yake yeyote atakayecheza kwenye nafasi yoyote ana perform. Lakini kikosi bora kuna watu lazima wawepo ndani, wasipokuwepo timu yako inatetereka. Kwa timu bora siku zote lazima iwe na kikosi ambacho kina upana, yani rotation yake haikuumizi kichwa akicheza mtu fulani. Yes.
Kwa hiyo Simba wasiingie market kwa ajili ya kuongeza wachezaji.
Wasubiri dirisha kubwa pale. Mimi naamini hapa wako poa sana Simba. Kwangu mimi naamini wako poa. Hii michezo ya ndani hapa wakiipata miwili mitatu, basi wakirudi kwenye robo finali walete. Kwangu mimi JUSTIN KESSY.
JUSTIN KESSY, nashukuru sana kwa kutupa muda wako kuzungumza na watazamaji wa Bongo Headlines.
Mbarikiwe sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki pia nyinyi, lakini nisiishie hapo tu, ni waombe msichoke kutafuta content, msichoke kuruhusu kuhoji watu ili waponde watu. Yaani mimi hapa Mutale nimejisikia vibaya kwa sababu nimemponda, lakini sijamponda, nimezungumzia uhalisia. Yaani hata pale leo hii mtu yoyote akiulizwa kati ya Kibu Dennis na Mutale aanze nani, atakwambia Kibu Dennis, hata mtu wa Yanga, lakini atakutajia Mutale kwa sababu ili amcheke. Kwa mimi sipendagi kudhihaki, kwa sababu niliamini labda pengine itakaa sawa, muda umefanyaje, umekwenda. Mutale amefanyiwa promo kubwa sana toka mwezi wa 7 ametua hapa, sijui wa 8 ule.
Wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, huu wa kwanza. Miezi 6 ni mingi sana. We can't wait. Yani pengine tungeamua tu ndo yetu mng'ang'anie, manake Simba asingefuzu hatua ya robo finali.
Shukrani sana.
Mutale alikuwa amepangwa kuwa kikosi cha kwanza Simba kwa promo aliyofanyiwa SGR. Unapewa treni ya bora kabisa Afrika, alafu unafanya yale aliyofanya. Kwa kweli ametukosea. Mwenyezi Mungu ambariki, na inawezekana akawa bora kuliko wote waliokopo Simba eneo la ushambuliaji, lakini imekataa kwa kocha Fadlu au kwa ligi yetu. Sio ya kwanza yeye.
Nini azingatie?
Duniani ipo hiyo. Kina Di Maria walishindwa kucheza Manchester. Sanchez alishindwa kucheza Manchester. Alishindwa Torres kucheza Chelsea na wengineo, lakini vitu vya kawaida sana, na kwangu mimi wala hainiumizi, kwa sababu unaweza ukawa bora ukashindwa kumatch kwenye aina ya timu au aina ya mfumo au ligi. Kwa anaweza kaenda kujaribu kwingine riski na ikakubali. Ndio maana umeelezea hapa Jose Luis Miquissone ametoka Bongo hapa wa moto, ameenda Misri ameshindwa. Akupewa nafasi, alipewa, mimi I don't care, ameshindwa. Kwa hiyo inatokea, na imaanishi kwamba Jose Luis Miquissone sio mzuri. Hapa naeleweka eh? We got.
Shukrani sana JUSTIN KESSY.
Barikiwe sana.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu ambaye tumetoka kuzungumza naye. Nadhani kuna mengi sana ulikuwa unahitaji kuyajua, lakini kwa kina zaidi Bongo Headlines ndio inakusogezea taarifa hizo. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Kwa taarifa na mfululizo wa taarifa nyingi za kimichezo, basi usiiache Bongo Headlines. Hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.